Kilaza, hebu njoo hapa. We Kilaza, tunaomba hiyo chupa. Ah, sio kwa ubaya, sisi tunakuhifadhia tu, tupatie hiyo chupa.
Wewe mbona mbembeleza huyu? Hebu leta hiyo chupa. Sasa ule wako utoke hapa kwa mwalimu kwa tumekunyang'anya hii chupa. Na endapo atakapokuuliza kuhusu hii chupa, mwambie kuwa umeipoteza.
Kilaza, tunakupenda eh?
Sasa basi, leo tutafanya mashindano ya kukimbia na ungo. Kuanzia hapo mlipo utakwenda mpaka kule mwisho na kurudi huku, na atakayefanikiwa kuwa mshindi nitamuongezea alama 10 kwenye mitihani yake, na atakayefeli nitamkata alama 10 kwenye mitihani yake. Haya, anzeni.
Kitonondo kanipita. Sikubali.
Safi sana Mandonga, wewe ndio uliofanikiwa kufaulu katika huu mtihani, na kama nilivyoahidi nitakuongezea alama 10 kwenye mtihani wako, na nyinyi mlioanguka nitawakata alama 10 kwenye mitihani yenu.
Umefanikiwaje kuingia huko?
Ngoma ya watoto wa Ikeshi. Siku ile ulibahatika tu kuniotea. Alafu mbona nyumba yako yenyewe nyepesi, haina kinga yoyote? Mimi nashangaa hawa wachawi wengine wanashindwa vipi kuingia huko? Mbona kitonga tu ganda la ndizi kamseleleko, yani ile wanch wanch kwa faswadafi sheria. Yani humu mimi naingia muda wowote kwa mwendo wa ngiri mkia juu, hakuna kima yoyote atakayeweza kunizuia kuingia humu.
Yaani leo nimekuja kukupa onyo, ila wakati mwingine nitakuja kukushikisha adabu. Piskali tu wewe mchumba, hizo hizo sheria.
Amewezaje kuingia humu?
Shikamoo.
Marhaba. Nikusaidie nini?
Samahani, nimesikia unasaidia watu na mimi na matatizo, ndio maana nimekuja hapa.
Haya, pita ndani. Nisubiri pale.
Mama, sijui unaendeleaje huko ulipo, ila natumaini uko sawa. Najua ni mtu imara tena jasiri, hivyo huwezi kutetereka kirahisi. Endelea kutusubiri mama yetu, muda sio mrefu tutakusaidia.
Imewaka. Hii inamaanisha wanangu wako mbali na eneo hili.
Nilijua tu kama mama yetu yuko humu humu kwenye eneo hili la shule.
Wale ambao mlifeli katika kipindi changu kilichopita, nadhani huu sasa ni muda wenu wa kurekebisha makosa yenu. Nadhani wote mnakumbuka maelekezo niliyoyatoa awali kuhusu nyoka. Mandonga, pita mbele. Safi sana Mandonga, umefanikiwa kurekebisha makosa yako. Haya, rudi kule. Misondo, pita mbele. Nilikuambiaje kuhusu hofu? Na leo unarudia makosa yale yale. Embu acha ujinga, jitulize na uweke akili yako yote hapa. Hivi wewe uko sawa kweli? Yaani nimekuelekeza sasa hivi na muda huu huu umekosea tena. Usipende kujifunza kutokana na makosa, kwa sababu makosa mengine yatakusababishia kufa na utashindwa kujifunza. Aya, rudi kule. Chingi, Pita mbele. Safi sana. Hivi ndio inavyotakiwa. Unakosea mara moja kisha unarekebisha makosa yako. Rudi kule. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tutaendelea tena wakati ujao. Dubu, naomba unifuate. Leo herizi yangu iliwaka na kutoa mwanga. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mama yetu hayuko mbali na eneo hili.
Hata ya kwangu pia. Nadhani mama ameshapata hisia kuwa tuko maeneo haya. Nataka nyonyo.
Unasemaje?
Nataka nyonyo.
Hivi wewe unajielewa kweli? Una akili sawa sawa? Yaani mimi nakuita hapa na kuuliza kuhusu masomo, alafu wewe unaniambia nataka nyonyo. Sio kupasua kichwa chako.
Acha. Mwalimu hapaswi kuwa mkali hivi. Na isitoshe Dubu unamjua akili zake. Sio mtu wa kumchukulia hasira. Dubu, nenda darasani. Chobi, siku ile nilipo hapa mtihani wa kutafuta kitu kisichoonekana kwa macho ya kawaida, ni wewe tu na Dubu ndio mliofanikiwa katika mtihani ule. Kuna jambo nataka nifahamu. Kati yako wewe na Dubu ni nani aliyoanza kuiona ile chupa?
Ni mimi mkuu.
Una uhakika?
Ndio.
Chobi, unajua nauamini sana uwezo wako na unafahamu ukaribu wangu mimi na baba yako. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Hivyo najua kutokuja kuvunja imani yangu kwako, kwa sababu nafahamu ukifanya hivyo hata ukaribu wangu mimi na baba yako utavunjika. Nadhani unaelewa nini namaanisha.
Ndio mkuu.
Leo nitawafundisha jinsi ya kuzuia radi, na nimewatoa darasani, nimewaleta huku polini, maana kule darasani kuna mshenzi ananifelisha, ila leo nimemuwahi. Kwa hiyo hakuna pa kutokea, ni lazima nilipige toto la mtu. Mmeiona hii chupa? Ukinyosha juu inasababisha radi, hivyo inabidi utumie nguvu zako uzuie hiyo radi. Sasa kama mtu amelegea atapigwa na radi afe. Kitolondo, njoo mbele.
Samahani mwalimu, naomba rudia kwa mara ya mwisho.
Ina maana wakati naongea hapa ulikuwa hujanielewa? Kwanza hebu njoo hapa. Nyosha mikono. Ah, rudi kule. Sasa narudia kwa mara ya mwisho. Ole wenu aseme mtu hajanielewa.
Mwalimu Moto, ndio utani gani huu?
Ubaya ubwela.
Hey, wacha usichukue hiyo.
We mtoto, unataka hela yako utaki?
Nimekwambia usichukue, sio hela hiyo.
Una sielewi.
Shika juisi yako. Umefurahi sasa eh? Umeona umenipatia eh? Unapenda sana kunifuatilia kwenye anga zangu eh? Sawa, utaona hatujamaliza.
Mkumba, inatosha sasa. Asilimia kubwa nguvu zangu zote umezihamishia kwako. Hivyo kwa sasa sina tena nguvu kukuzidi wewe. Tafadhali naomba uniachie niendelee na maisha yangu.
Mkuu, mwache aende zake.
Unasemaje? Hivi unadhani kwa mambo niliyomfanyia Mwamtumu nikimwacha awe huru atatuacha salama? Hapana, hilo haliwezekani na wala sithubutu kulifanya hilo. Namjua vizuri Mwamtumu. Hata kama unamuona sasa hivi ni dhaifu, lakini kama tutamwacha huru lazima atajipanga tu aje kulipiza kisasi. Nadhani umelifahamu hilo. Hivyo njia pekee ya sisi kuwa salama ni kuendelea kumdhibiti Mwamtumu. Umenielewa?
Shikamoo. Nimekuja kuomba moto. Vipi, bado hujawasha moto? Hata hivyo nimekuja kukuomba tumalize tu tofauti zetu. Maana yake hata sioni haja ya kuwa na uadui kati yetu. Na nimeshabadilika sasa. Sitaki kabisa kutumia nguvu zangu vibaya. Sasa nimekuwa mchawi mwenye hofu ya Mungu. Naomba tuyamalize mzee mwenzangu.
Mimi wala sina uadui na wewe, ila ninachokifanya tu ni kusaidia watu. Siwezi nikaona mtu anatumia nguvu zake kuwaumiza au kuwakandamiza wengine, alafu mimi nikae kimya tu. Na wakati mwingine uwezo wa kusaidia mimi nao. Hivyo mimi wala sina tatizo na wewe, ila ninatimiza tu majukumu yangu. Unaweza ukaenda.
Lakini nimenasa, naomba nibandue. Anajiona ameshinda eh? Subiri. Aishi mpaka iishe.
Oboya! Wanchumba we!
Unasemaje? Wewe unaanza kuchanganyikiwa?
Unasemaje wewe mshamba wewe? Unatukana mimi? Fahamu nzuri mimi nini? Ngoja unaonyesha mimi.
Choma moto mimi.
Mwalimu Moto, hebu rudisha hiyo fimbo. Mwalimu Moto, hivi wewe unaanza kuchanganyikiwa? Mimi na wewe tu ndo tunajua maana ya hii fimbo. Alafu kwa nini unaleta masiala ya kijinga?
Sio mimi mkuu.
Ina maana mimi sijakuona mpaka unakataa? Hiyo ndiyo itakuwa adhabu yako, na utakaa hapo hapo masaa 24. Sitokuja kukutoa. Pumbavu
Mkuu! Mkuu!
Maskini yeye, kione kilivyoning'inizwa. Tafikiri nyama buchani.
He! Umenyani ngongwe?
Ubaya ubwela. Yaani hapo bado mpaka useme.
Nahisi ile fimbo ya mkuu inaweza ikatupa mwongozo wa mahali alipo mama yetu, au hata ndo ikawa funguo ya alipofungiwa mama yetu. Hivyo mpango wetu wa sasa ni kuipata kwanza ile fimbo, na naamini tukiipata itatupa mwongozo wa nini tufanye.
Mandonga, wewe ndio kunifanyia hivi? Unawezaje kuja kunibia nguvu zangu wakati ni rafiki yangu? Tena umenizidi kila kitu. Bado nakitaji hata hiki kidogo changu. Wewe hufai hata kuwa mchawi. Wewe ni shetani. Na kuanzia leo wewe na mimi sio marafiki tena.
Kitolondo, usiseme hivyo. Wewe ndio rafiki yangu pekee hapa shuleni. Sasa unadhani wewe ukiniacha mimi nitabaki na nani? Kwa nadhani labda kusema hivyo mimi ndo nitakuogopa au? Au unahisi labda ndo umenikomoa? Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokijua. Wewe ndio uliokuwa unanichukulia mimi kama rafiki, ila wewe kwangu ni chawa tu. Kwa hiyo usiwe na shaka mwaya, sina hata nilichopoteza, ila nimepunguza nuksi tu kwenye maisha yangu. Na kwa kuwa umetaka uadui na mimi, basi umetangaza vita. Hii shule utaiona kama jehanamu. Kisalawe wewe.
Sawa, acha inyeshe tuone panapovuja.
wewe. Ina maana haukufa? Na umepata wapi ushujaa wa kujitokeza mbele yangu? Sasa basi, leo sitarudia kosa. Nitakuteketeza na kukufuta kabisa katika uso huu wa dunia.